Mwili wa mwenda zake John Mwangi Ng'ang'a almaarufu De Mathew uliwasili mwendo wa aste aste na wanamuziki wenzake. Na gwanda la kofia lililopendwa na De Mathew sawia na viongozi na Wakenya mbalimbali. Kando na nyimbo za wanamuziki mbalimbali, nyimbo za De Mathew kadhaa zikitanda na hata kumvutia Rais Uhuru Kenyatta na viongozi mbalimbali kusakata rumba lililovutia zaidi, akiwemo mwakilishi wa kina mama Sabina Chege kuungana na kakake De Mathew kusakata ngoma walioimba na marehemu. Na hapa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo akiibua hisia na siasa za mwaka wa 2022 na kuwakemea wanaoendeleza jambo linaloonekana kumkera naibu rais William Ruto.
Niko na kazi ya kuapishwa kusaidia kazi ya Uhuru Kenyatta hii. Na unajua kiapo unawapa mbele ya wananchi na Mungu. Sasa kazi ikikwama ya Uhuru Kenyatta na Jubilee, mtu wa kwanza wa kuulizwa ni mimi. Sasa sio lazima kazi hiyo nifanye jameni.
Hata swala la muziki likiangaziwa kwa undani, waimbaji na ambao wako kwenye chama cha ushirika cha Tamko alimokuwa mwenyekiti wakitaka wanamuziki kutiliwa maanani. Rais ametangaza kuwa hakuna atakayepewa leseni upya bila malipo ya wanamuziki kukamilishwa.
Tumesema kwa sababu hapa Katanga unajua tuko na program ya serikali ambaye tunaendelea naye, na hii Katanga vile imesemekana hapa inajulikana haswa kwa sababu ya waimbaji ambao wako hapa, na nimesema ya kwamba mwaka huu na nasikia pale Kirwara tayari tumepata nyumba, si ndio? Tutaweka equipment ya studio ya 10 million shillings hapo katika mpangilio wetu wa studio mashinani.
Baadaye mwili wa marehemu ulipumzishwa nyumbani kwake. Jujina Magundu, K24 Wikendi.